Habari zenu watu wa baiskeli, mambo vipi? Freshi? Tumefika Wami na baiskeli.
Jinsi ilianza, tulianza Morocco hapo Dar es Salaam. Tulianza na spidi kawaida. Ndugu yetu Amir pia alikuja, yupo na sisi sasa hivi Cycling Lovers. Tulikuwa naanza kwanza spidi kawaida kabisa, tunapiga story, tunasalimiana, mambo vipi, freshi. Afu tulianza kupanda lima ya Kunduchi, mambo ilikuwa shwari, tulikuwa na enjoy kweli kweli. Hapo tulifika Bagamoyo, tulakula cupcake. Ndugu zetu Cycling Lovers na captain wetu wapo wote hapo, tuna enjoy. Tulikuwa nachukua break ya dakika 5 hapo karibu na roundabout Bagamoyo. Tulikuwa na escort yetu mbili zilikaa pamoja na sisi hapo. Liko sheli, si sheli gani sijui. Tulienda endelea safari yetu kuelekea Wami. Rumuni liko na shine vizuri kweli kweli. Experience ya kuendesha ride ya usiku iliko tamu kweli kweli.
Mambo, tunavuka Lower Ruvu Bridge hapo.
Haya.
Beto, Tunasubiri full moon.
Mambo. Captain, hapo tuko wapi?
Hapo tupo tumefika, tunakaribia Fukayosi.
Okay.
Hatujui exactly tuko wapi. Lakini Fukayosi is 12 kilometers away from here.
Sawa.
Tulikuwa tumesimama kusali, sasa hivi tunaenda moja kwa moja Msata, hatusimami tena.
Hamna pumziko tena.
Hamna.
Haya. Amiri.
Ah, nimemsikia captain bwana anasema tusimami tena.
Ai, hizi lima haoni zaniakiza hizi.
Bwana Fukayosi inabidi tupumzike kidogo pale baada ya kigongo kile, sio mchezo. Ila ngoma inaenda.
Nenda eh? Bashiri.
Beto.
Mambo.
Fresh kabisa.
Upo?
Carbon hiyo.
Leo usikilo.
Unaona tumepewa carbon.
Eh.
Sasa kilomita 215 inaisha.
Fasta fasta leo.
Fasta chapu kabisa.
Haya.
Asante. Yes. Nenda mbele baba.
Hapo tumefika Fukayosi. Nimefika kilomita 86 toka Dar es Salaam mpaka hapo. Nipo na ndugu yangu Buralidi Burankaka freshi. Upo? Kliti yako ilimsumbua kidogo kuingia, iliingia tope, lakini tunaenda pole pole. Muhimu tumalize Wami apate nguvu ya kurudi, au sio? Hiyo lima kitamu sana, kidogo kidogo inapanda. Ina elevation ngapi sijui, labda 2 degrees. Haya, kweli tu baiskeli tuko Fukayosi eh?
Yeah, Fukayosi.
Shamaliza Fukayosi eh?
Tunaenda Mwavi.
Mwavi Afu Msata afu Wami.
Kilomita 100.
Ndugu yetu leo moto moto.
Sio mchezo baba.
Tunatafuta vitumbua.
Vitumbua?
Vitumbua njaa zinauma.
Haya haya.
Sukari tumekula lakini njaa zinauma.
Kwa hiyo wai wai.
Zenu watu wa baiskeli hapo, kaka Amri wa ITV na Radio 1 alikuwa na enjoy kweli kweli. Sunrise ilikuwa natoka na escort ilikaa vizuri kweli kweli nyuma yetu. Alafu kuna sehemu iliyoko na kiteremko kali. Amri alifurahi kama upepo ya AC ilianza. Alienjoy kweli kweli, alipata moyo kweli kweli. Hapa upepo ulikuwa unaingia kila sehemu, mambo yalikuwa fresh kabisa, watu wa baiskeli.
Kuendesha baiskeli ya nje ya nchi unaona mazingira nzuri sana na tamu. Cheki watu wa baiskeli na ndugu zangu, muona mazingira nzuri sana. Pia gari zinakuwa chache, unaona greenery vizuri, landscape vizuri kabisa, pia upepo wake unakopo freshi. Afu kuna lima nzuri nzuri ya kufanya zoezi. Watu wa baiskeli hapo tuliko napanda pamoja. Kuna kilima ta moja iliyoko na elevation inakuwa na slope nzuri, tulikuwa nafanya pamoja ipande pate moyo ya kupanda. Watu wa baiskeli tuliendelea safari yetu. Hapo tulifika Msata, tulichukua picha na bango, watu walipiga pozi tofauti tofauti. Alafu tulianza kuendelea na safari yetu kuelekea Wami. Tulichukua kulia hapo, ilikuwa makini na gari kubwa kubwa.
Nakuja Wami Bridge, Wami. Tumefika Wami Bridge. Wami Bridge hii hapo baada ya Msata. Tumefika na baiskeli. Watu wa baiskeli tumefika Wami hiyo hapo, unavuka Msata unaelekea Segerea na Tanga, njia ya Arusha na Moshi, utakuta Wami daraja hapo ni kama kilomita 130 toka Dar es Salaam. Ndugu zangu, tushafika salama, lakini sasa swali inakuja, tutarudi vipi? Turudi na baiskeli? Turudi na basi? Au turudi na miguu? Itakuwa tutachelewa nyumbani, itakuwa kesi tena. Ndugu zangu, zoezi nzuri, lakini kwa pia unajua limit yako, usifanye sana unachoka. Tumefika hapo, tuko fresh kabisa, tunaona wakati tumekula vizuri barabarani, tumepiga maji vizuri, tumepiga juice.
Toka Wami kuelekea Msata tulishindwa kuchukua video, iliko malalima nyingi nyingi sana barabarani.
Mami toka Msata tuliendesha baiskeli hapo, tumefika Msata, tumepiga supu nzuri na chapati. Sasa tunapanda basi, basi inaelekea Bagamoyo na basi nyingine pia nasubiri hii hapa
Tupo kwenye transit.
Transit eh? Napanda basi afu na basi nyingine.
Yaani kutoka Msata Bagamoyo transit.
Ala.
Bagamoyo da transit.
Baiskeli hapo, mbona baiskeli zimepanga vizuri na ndugu yetu hii Ian, kiti yake kali hiyo. Masiara. Sanjay bhai, unakuja na sisi?
Sasa kau mimi ni captain. Mimi nakaa gari yangu.
Bye.
Jamani, fungeni mikanda eh.
Ah, ndugu yangu uko Bashiri hapo.
Beto.
Amin Masai upo?
Mambo vipi? Nipo bwana, uko freshi?
Freshi.
Ah bwana, tumaliza mwanangu, safari imekuwa nzuri sana Beto.
Maliza vizuri.
Bonge la safari, kila mtu adventure. Kila mmoja ukimwangalia amekuwa mwekundu.
Mbona Isiaka upo? Isiaka upo?
Isiaka mwenyewe amekuwa mwekundu.
Nashukuru nipo.
Kama siara ni.
Napiga maji hapa kidogo tunalikava.
Buranbai.
Haya, mnapewa dakika 5 tu.
Nda basi toka Msata mpaka Bagamoyo. Sasa tumebadilisha na basi tena. Du, imekuwaje sasa? Hihi.
Tuko na ndugu yetu. Ndugu yetu vipi?
Ah, safi.
Ride ya leo umeenjoy sana?
Ah, sana. Ride nzuri sana yani.
Umemaliza vizuri?
Nzuri kabisa.
Umemaliza mpaka Bagamoyo eh? Da, Bagamoyo, Msata, Wami, Msata, Bagamoyo.
Msata.
Kilomita ngapi? 200 na.
200, 200 na kitu.
Kilomita 200 amepiga. Mimi nimemalizia 140 si
140. Ah, ni hatari. Sema jua, upepo sana.
upepo eh? Lakini mmepiga piga maji barabarani.
Na maji mengi sana.
Mengi sana.
Maji, ndizi nyingi sana.
Ndizi Safi sana.
Da.
Sanjay, asante sana kwa ndizi zako.
Shukrani sana.
Nikaangalia nikaambia basi.
Geuza toa bega.
Iko wapi? Kwani kabla hujafika Msata kama kilomita 15.
Geuza hapo nani? Enda. Haya, geuza hapo hapo. Angalia pole pole. Haya, pole pole wewe bike za nani?
Watu wa baiskeli, mambo vipi freshi? Endelea kufanya zoezi nzuri kwa afya yako. Pia unapata nafasi kutoroka nyumbani. Ndugu zangu, amkeni. Asante.
Subscribe Beto Zakaria, asante sana.